Kuelekea maadhimisho ya wiki ya sheria kitaifa yanayotarajiwa kuanza kufanyika Januari 23 hadi 29, pamoja na siku ya sheria nchini itakayoadhimishwa Februari mosi mwaka huu, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amewataka wakazi wa jiji la Dodoma na maeneo jirani kutumia vizuri wiki ya sheria kitaifa ili kuweza kupata ufumbuzi wa migogoro inayowakabili. Mtaka ameyasema hayo leo Januari 21 mwaka 2022 ofisini kwake wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye maadhimisho hayo.
Ndugu wananchi na wanahabari, natumia nafasi hii kuwajulisha kuwa sherehe za maadhimisho ya wiki ya sheria kitaifa zitafanyika kwenye mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, kuanzia tarehe 23 Januari hadi tarehe 29 Januari mwaka 2022. Aidha, sherehe za siku ya sheria nchini zitafanyika pia kwenye mkoa wetu wa Dodoma tarehe 1 Februari mwaka 2022. Uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya sheria utafanyika tarehe 23 siku ya Jumapili, Januari mwaka 2022, ambapo mgeni rasmi wa uzinduzi huo anatarajia kuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sherehe za uzinduzi zitaanza kwa zoezi la matembezi yatakayoanza saa 12 kamili asubuhi kwenye viwanja vya kituo jumuishi cha haki hapa mjini Dodoma, jengo jipya la mahakama karibu na ofisi za hazina, na zitaishia kwenye viwanja vya Nyerere Square ambapo sherehe za uzinduzi zitafanyika. Maadhimisho ya wiki ya sheria yatafanyika kwa wiki nzima yakijumuisha shughuli zifuatazo. Kwanza, kutafanyika rasmi uzinduzi wa bendera ya mahakama Januari 23, 22. Lakini pia uzinduzi wa mahakama ya wilaya ya Chemba Januari 25 mwaka 2022. Tatu, kutakuwa na uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa jengo la makao makuu ya mahakama ya Tanzania Judicial Square ya Januari 26. Pia uzinduzi wa mahakama ya wilaya ya Bahi Januari 28. Ndugu wananchi, sherehe za siku ya sheria nchini zitakazofanyika katika viwanja vya bustani ya Chinangali tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 zimepata heshima ya kipekee ambapo mgeni rasmi katika sherehe hizo atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sherehe hizi zitaanza saa 1 kamili asubuhi. Hii ni heshima na dhamana kubwa sisi mkoa wa Dodoma tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na muhimili wetu wa mahakama kwa kukubali shughuli hizi kufanyika hapa mkoani Dodoma na kukubali kuhudhuria kwa viongozi wetu wakuu. Kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na maeneo ya mikoa jirani, maadhimisho ya wiki ya sheria Januari 23 26 yataambatana na maonyesho maalum ya shughuli, huduma za utoaji wa elimu mbalimbali za mahakama na wadau wa mahakama na utoaji wa misaada ya kisheria. Shughuli hizi zitakuwa zinafanyika kwenye viwanja vya Nyerere Square, banda la ofisi ya mkuu wa mkoa. Maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka huu 2022, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma imeamua kuweka banda katika eneo la maonyesho ya Nyerere Square kwa ajili ya kutoa
Kwa upande wake, naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma Bernard Abel Mpepo amesema maadhimisho hayo hufanyika mwanzoni mwa mwaka kabla ya shughuli mbalimbali za kiserikali kuendelea, na pia amewataka Watanzania na Wanadodoma kwa ujumla kuhakikisha wanatumia wiki hiyo katika kushughulika na kazi za kimahakama.
kama ngazi ya mkoa na wilaya. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Dodoma, tutumie wiki hii ya sheria inaanza tarehe 23. Tutumie uwepo wa ofisi zetu za mkoa zinazohusika na utatuzi wa migogoro mbalimbali, hususan migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, talaka, tuweze kuitumia vizuri. Nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wote, kama ambavyo tulifanya huko nyuma tulipoenda pale ukumbi wa Jakaya Kikwete, wananchi wetu matatizo yao ya migogoro ya ardhi yameendelea kushughulikiwa kwa utaratibu wa kielektroniki, wanatumiwa message, wanaenda kwenye ofisi zetu na kupata huduma. Wakati wa wiki ya kisheria, wa wiki ya sheria, Ofisi ya ardhi, idara ya kamishina wa ardhi, idara ya msajili wa hati, baraza letu la ardhi nyumba, la ardhi na nyumba litakuwepo pale kwenye viwanja vya Nyerere Square. Niwaombe sana wananchi watumie hiyo fursa. Na sisi viongozi wa mkoa, viongozi wa jiji la Dodoma na viongozi wetu kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwenye halmashauri zetu watakuwepo kwenye banda la ofisi ya mkuu wa mkoa, ili wananchi wanaokuja kutoka kwenye maeneo ya wilaya zao waweze kupata majawabu ya mambo yanayowasibu kwenye eneo hilo. Natumia fursa hii kutoa wito kwa taasisi zote za serikali, binafsi, makundi mbalimbali, wadau wote wa mahakama na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Na pia naalika wananchi wa mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi kwenye sherehe hizi za maadhimisho ya wiki ya sheria kitaifa na siku ya sheria nchini, kuungana na viongozi wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na muhimili wetu wa mahakama. Napenda kuishukuru serikali kwa kuendelea kuupa heshima na dhamana ya kipekee mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa kuamua shughuli mbalimbali za kiserikali na kitaifa kuendelea kufanyika hapa mkoani Dodoma. Na niwaombe wanahabari wetu wote, kila mmoja kwa nafasi yake kwenye mitandao ya kijamii, muweze kusaidia kufikisha ujumbe huu, ili shughuli hizi za maadhimisho na hususan kwenye wiki ya sheria, wananchi wetu, ninyi wenyewe mnakutana mambo mengi ya wananchi ya malalamiko yao, wanakuja kwenye maofisi yetu haya. Kwa sisi kama mkoa tutahamishia baadhi ya shughuli zetu pale kwenye viwanja vya Nyerere Square ili wananchi wetu waweze kuaccess kwa urahisi sana na matatizo yao, tukiamini kwamba hawaendi tu kusikilizwa pale, watasikilizwa na yale yanayohitajika kupata suluhu yatapata suluhu pale kwenye viwanja vya Nyerere Square. Na tunaamini kwamba wanahabari wetu tutaweka utaratibu wa namna ambavyo kwa wiki nzima media yetu kwa mkoa wa Dodoma itafanya coverage, na tuendelea kualika watu mbalimbali na ninyi wenyewe pia kufanya ubunifu wa kufanya interview kwa siku zile zote za maadhimisho kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 29. Kwa niwaombe wanahabari wa mkoa wa Dodoma tujue kwamba pia pamoja na shughuli nyingi ambazo tunaalikwa kwenye mkoa, tujue pia tuna shughuli pale kwenye viwanja vya Nyerere Square ambapo tungehitaji tupate mrejesho na taarifa za kila siku ambazo wananchi wetu wanaona kwamba kuna kitu kinatokea pale kwenye viwanja vya maonyesho. Otherwise nitumie nafasi hii kuwashukuru wote kwa kutenga muda wenu na kuja kujumuika na sisi mapema asubuhi. Asanteni sana. Karibu.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.